Vipi?
Poa tena, kwaje?
Fresh, uko poa kabisa.
Kabisa, yani, niko mzima naendelea vizuri.
Okay. Mwana FA, AY na FID Q ni ma legendary wa siku nyingi sana. Na tumeshazoea kuwaona AY na Mwana FA wakifanya ngoma pamoja, lakini sio kwa FID Q. Lakini safari hii imekuwa tofauti kidogo. Wewe unaizungumzaje na unapokeaje video launching ya siku ya leo?
Mimi naweza nikasema kwamba niliweza kushiriki kwenye nyimbo kwa namna moja au nyingine. Kwanza niliweza kuisikia ikiwa studio inarekodiwa. And pili, nimeweza kushiriki kupiga cover ya hii nyimbo. Single cover ambayo ndio imetoka kama official. So ni kitu ambacho kilionekana na kimekuwa kitu ambacho kiko tofauti ukilinganisha na vitu vingine. Yeah.
Unaizungumziaje video launching ya leo?
Video launch, kwa kusema ukweli, nimependa arrangement yote iko vizuri, watu wote waliokuja na video yenyewe pia. Yes.
Yani Mwana FA na AY na FID Q ni watu ambao ni watu wa zamani, ni wanamuziki wa zamani ambao wengi tulikuwa tunawafahamu, walikuwa wanafanya kazi kama wawili tu, ambaye alikuwa ni Mwana FA na AY. Wewe unalizungumziaje hili swala la wao watatu kufanya video launching?
Kwa mimi kama fan wao mkubwa Mwana FA, AY pamoja na FID Q, nafikiri toka muda mrefu walikuwa wanatakiwa wafanye kitu kama hichi, lakini tumesubiri muda mrefu sana kitu hichi kitokee, lakini mpaka sasa hivi kimeweza kutokea, tumeweza kufurahi na hata video yenyewe ambao kama watu wote ambao wataenda kuiona au ambao wameweza kuiona, nafikiri wenyewe wataweza kukubaliana na mimi kwamba ni kitu ambacho walitakiwa kukifanya kabla ya siku ya leo.
Neno moja kwao tafadhali.
Nafikiri wanahitaji kutoa album pamoja, sio tu nyimbo moja au video moja pamoja.
Ommy Dimpoz, mambo vipi?
Poa poa, issue vipi?
Fresh, uko poa kabisa?
Niko poa kabisa, nipe ripoti.
Kwanza hongera kwa kupendeza bwana.
Asante sana, muhimu muhimu.
Kama kawaida yako. Okay, najua upo hapa kwa ajili ya
Za Marekani anyway.
Okay, najua upo hapa kwa ajili ya video launching ya Mwana FA, AY na FID Q. Wewe unaizungumziaje?
Naweza kusema kwamba kwanza hawa ni kaka zangu wamenitangulia, pili ni rafiki zangu wa karibu sana, pengine kama watu hawajui. Yaani ni bali na kaka zangu wamenitangulia kwenye gemu, labda kiumri, kimziki, kila kitu, lakini pia ni rafiki zangu wa karibu sana. Umeelewa? Na mimi nashukuru Mungu nilikuwa kwenye mafiesta tour, lakini wiki hii imenikutia niko break, kwa hiyo imetokea bahati nzuri na wenyewe wanazindua video. Lakini pia kama unakumbuka mimi na wewe tulikuwa kwenye trip ya Marekani. Wakati narudi nilistop South Africa. Siku ambayo nimestop nililala usiku mmoja, ndio siku ambayo walikuwa wanashoot hii video. Kwa hiyo kuna sehemu ya part ya hii video nilishuhudia wakati inashutiwa. So nilikuwa na hamu sana ya kuiona. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa zaidi kilichonileta hapa, kwa sababu pia ni video niliona wakati imeanza kushutiwa.
Okay. Kwenye maongezi yako umesema kwamba hii video ilifanyika South Africa, si ndio?
Ndio.
Okay, kama wewe ni rafiki zake wakina AY, Mwana FA, unaweza ukaizungumzia ilichukua ni siku ngapi kufanya video hii nzima?
I think kama kwa sababu nakumbuka siku nilikuta mimi wao wanashoot wakaniambia na kesho yake asubuhi walikuwa wanamalizia shoot nyingine. Kwa hiyo sijajua.